Haleluya. Na kila mwenye pumzi apate kumsifu Bwana. Sifu tena Mungu kwa mikono yako mizuri tena. Haleluya. Amen. Hebu inamisha kichwa, fumba macho yako. Baba Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu, wakati watoto wako tunapoenda kusikia neno lako, neno lako ambalo liliumba, neno lako lililogawa nafsi, neno lako linalogawa mafuta, neno lako lililogawa bahari na nchi kavu, neno lako lilosema na ikawa, neno lako likatuongoze, ukalifunue kwa kiwango cha tofauti, likapate kuleta majibu sawa sawa na jinsi ulivyoliachilia. Ni katika jina la Yesu. Pigia tena Yesu makofi katika jina la Yesu. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya tatu ya mkutano wetu wa umisheni, lakini pia nakushukuru wewe uliokuwepo mahali hapa toka Jumatatu, lakini tuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wametupa nafasi na kuweza kuandaa mkutano huu. Mtumishi wa Mungu ambaye amesafiri kidogo, Mwinjilisti Fred Shirima, lakini mke wake yuko pale ambaye ni mchungaji wa hapa, anaweza akapunga popote pale alipo. Piga makofi na vigelegele. Amen. Lakini tunayo mzee wa sirini hapa, Apostle Zinga. Hebu simama pale ulipo upunge katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lakini wako mitume wamekuja pale nao wamekuja kutusikiliza. Ninaomba pale mlipo msimame mweze kupungia umati. Punga makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa kuja kutoa mchango wenu mahali hapa katika jina la Yesu. Basi ujumbe wetu wa jioni ya leo ni ujumbe unaosema ufufuo wa upendo halisi. Ufufuo wa upendo halisi, au tunaweza kusema ufufuo wa upendo wa agape. Haleluya. Katika upendo kuna aina nyingi za upendo, lakini kuna upendo mmoja tu ambao unaitwa ni upendo wa agape, ambako upendo huo hauwezi ukaupata mahali popote. Hauwezi ukaupata kwa ndugu yako, hauwezi ukaupata kwa mume wako, hauwezi ukaupata mahali popote. Upendo huo unaupata katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Na leo lazima tutakwenda kuona upendo wa Mungu unavyofanya kazi katika maisha yetu na jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kufanya kitu kwa ajili ya upendo wake aliyotuleta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijasikia watu wanaosema kwamba anapendwa na Mungu hapa. Unajua, unaposema unapendwa lazima ujionyeshe kwamba unapendwa, lazima ujipendekeze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Twende kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana 3:16, Biblia yangu inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Aliupenda ulimwengu. Tunapozungumza ulimwengu, hatuzungumzi vitu vya ulimwengu, tunazungumza watu ulimwenguni. Kwa sababu vitu vyote vilivyoko duniani Mungu alivifanya kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi siko kwa ajili ya vitu, ila vitu viko kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Kwa kitu cha kwanza Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu. Sasa maana ya upendo ni nini? Upendo ni sifa. Upendo ni sifa. Kinachomtofautisha shetani na Mungu ni upendo. Yaani shetani siku zote hana upendo, ila Mungu ana upendo. Haleluya. Na mahali popote adui anajaribu kupambana na kile ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yetu, lakini pamoja na hayo sisi hatukujipenda bali tumependwa. Haleluya. Sisi hatukujipenda bali tumependwa na yeye. Popote ambako uliko hapa, inawezekana unajichukia, inawezekana umejikatia tamaa, inawezekana unaona ufai. Niko hapa kukwambia Mungu anakupenda jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Inawezekana huna nguo ya kuvaa.
Ulimwengu wote bila ubaguzi. Ila adui alipokuja akachakachua pendo, akaleta mbegu ya uadui kwenye maisha yetu. Shetani akamfuata Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden akitaka kujua upendo wetu na Mungu ukoje. Hapo hapo ndipo mwanadamu akatengwa na upendo wa Mungu. Lakini Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10:10, anasema mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuua, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima. Maana yake kwamba Yesu alijua sisi tulichukiwa na tulionewa, lakini yeye anasema alikuja ili tupendwe. Haleluya. Kwa hiyo kama umekuja hapa una roho ya kukataliwa, unasema watu hawanipendi, leo ni siku yako ya kupendwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Inawezekana unajua kuzungumza, unajua kuimba, unajua kufanya chochote. Kila unapojaribu kujipendekeza kwa wanadamu haupendeki. Haleluya. Kwa sababu wanadamu ana tabia kwamba mkono mtupu ulambi, lakini Yesu anatupenda kama tulivyo. Haleluya. Jinsi ulivyo ndivyo anavyokupenda. Anakuchukulia kama jinsi ulivyo. Lakini adui anachokifanya ni kutuchukia. Na ndio maana katika mkutano huu wako watu maajenti wa upande wa giza walichukia na kukasirika ili mkutano usifanyike. Niko hapa kuambia wachukie wasichukie, kile ambacho alikipenda wao hakitakuwa zaidi ya pendo la Bwana ambalo ameliweka kwenye maisha yetu, lenyewe ndilo litakasosimama milele yote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wachukie, wafunge, wafanyeje, wapae, wafanye chochote, lakini Bwana ametupenda. Tuko siku 7 na mvua itanyesha katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu sisi tumepewa pendo, pendo lisilokuwa na unafiki, pendo lisilokuwa na kificho. Na pendo likoje? Pendo ni tunda la Roho. Kinachomtambulisha Mungu ni asili ya upendo, na kinachomtambulisha shetani ni asili ya ubaya. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake pekee. Maana yake ni kwamba Mungu aliona hana zawadi nyingine ya kuipa dunia zaidi ya kumtoa mwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Hiyo ndio ilikuwa zawadi ya pekee. Angeweza kusema analeta marumaru, angeweza kasema analeta magari, angeweza kasema analeta nyumba, lakini peke yake Mungu aliona alileta vitu havijatosha, akaleta watu wakatosha, akaleta mitume na manabii hawakutosha, akaleta kila aina ya watu hawakutosha, lakini kipekee akaona lazima mtoe Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wetu. Piga makofi na vigelegele. Na Mungu alianza kutufundisha njia ya kutoa. Akamfundisha Ibrahimu kama vile Ibrahimu alimtoa Isaka, na Mungu akaona hawezi akaibika. Kama Ibrahimu alimtoa Isaka, na mimi nitamtoa mtoto wangu wa thamani special sana. Haleluya. Sasa napozungumza kati ya wanadamu ambao wenye upendo wa dhati ni Yesu. Haleluya. Sisi upendo wa mwanadamu ni wa muda, upendo wa mwanadamu ni wa kitambo, lakini Yesu akinipenda ananipenda milele. Kwa hiyo kama umekuja hapa, jisikia kupenda na jisikia kukumbatiwa, na leo Bwana atakukumbatia kwa busu takatifu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Na ndani ya upendo kuna raha. Sema ndani ya upendo kuna raha. Kati ya vitu wanavyotafuta watu duniani ni raha. Sema ni raha. Ni raha. Ndio maana unaona mtu anaenda baa, anaenda kutafuta raha. Ndio maana unaona mtu anaenda kuvuta bangi, anaenda kutafuta raha. Ndio maana unaona mtu anaenda guest. Ndio maana unaona mtu anaenda kuchukua mwanamke wa kila aina. Yote hiyo ni raha. Lakini toka watafute hizo raha, Biblia inasema Yesu alipozaliwa is the joy of the world. Yeye ndiyo furaha ya ulimwengu. Yeye ndiyo raha ya ulimwengu.
Hakuna raha nyingine zaidi yake. Haleluya, haleluya. Yeye ni mtu pekee mwenye mapenzi ya dhati. Yeye ndio mtu pekee ana mahaba ya dhati kuliko mume wako, ana mahaba ya dhati kuliko ana mahaba. Haleluya, haleluya. Sulemani kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora alikuwa anazungumza habari ya mpenzi. Ndio maana akawaasa mabinti wa Yerusalemu ya kwamba ninawasihi kwa ayala na kinubi, ya kwamba msiamshe mapenzi, kwamba ni mapenzi aliyokuwa anazungumza. Hakuwa anazungumza mapenzi ya mwilini, alikuwa anazungumza mpenzi ambaye the perfect lover. Haleluya. Alikuwa anaongea na mpenzi ambaye ni halisi, na mpenzi ambaye ni halisi nani? Jesus is the perfect lover. Piga makofi kwa Yesu. Hakuna mtu mwingine ambaye mwenye uwezo, kwa sababu huku duniani kila mtu aliyoko hapa anayempenda anasema silali wala sinywi wala sifanyi chochote, lakini godoro linaisha. Kama kweli alikuwa halali, mbona godoro linaisha? Haleluya. Anakuambia sinywi wala sinywi, lakini maji ya Dawasko yanaenda, choo kinajaa. Haleluya. Kumbe ni unafiki tu. Wakati mtu anakudanganya, anakuambia anakupenda, analala vizuri, anakunywa vizuri, anapumzika vizuri. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu kamwe akikupokea hawezi akakutupa nje kamwe, katika jina la Yesu. Kwa sababu yeyote anayekuja kwake anasema sitamtupa nje kamwe. Na niko hapa kutangaza watu wote mlioko hapa, mtakapompa Yesu maisha yenu hata watupa nje kamwe. Haijalishi watu wamekutupa, haijalishi watu wamekudanganya, haijalishi wamefanya chochote, lakini niko hapa kukutangazia ya kwamba Yesu aliye hai hatakupenda kwa jina la Yesu. Yesu ni mtaalamu wa kuwatoa watu walioko nyuma na kuwaweka mbele. Ndio mwenye uwezo huo. Daudi alifika mahali ndugu zake wamemkinai, baba yake amemkinai, lakini saa ilipokuja wakasema hatufanyi chochote mpaka jamaa aje. Na kuanzia leo na kutangazia hapa, watu wasifanye chochote mpaka ufike. Iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo wako, iwe mahali popote, chochote ambacho, kwa sababu upendo wa Bwana unafunika kila kitu. Haleluya, haleluya. The perfect lover. Yaani ni mtu pekee ambaye upendo wake hauna masharti. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa na uwezo wa kutupa zawadi nyingine. Na nataka nikueleze, kama ni msomaji wa Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 na 24 utaona jinsi ambavyo Mungu aliulinda mti wa uzima, akaweka makerubi, akaweka upanga, ili akasema huyo mwanadamu asije akala kaishi. Lakini pamoja na hayo Mungu akapanga mpango wa kumwokoa. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba mti wa uzima ulilindwa. Maana Yesu ni mti wa uzima, lakini pia ni njia. Na kama Yesu ni njia, tafsiri ya neno dini ni njia. Lakini dini haziwezi zikakufikisha alipo. Maana ni sawasawa na mtu ambaye anapanda basi anataka kwenda Zanzibar, the wrong way. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndio njia pekee. Ukitaka kufika kwenye maisha yako lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, lazima umkubali. Sasa inashangaza kama Mungu atatoa kitu cha thamani namna hii, special gift, halafu watu wanapuuza, nini atakachokifanya? Biblia inasema alitoa mfano wa mkulima. Wanasema wale wafanyakazi waliowekwa wakauawa, akasema nitamtuma mwana wangu wa pekee, huenda akamsikiliza. Lakini ule jamaa alipokuja wakajua huyu atarithi, wakamuua pale pale shambani. Yesu akawauliza ni kitu gani atakofanya? Akasema atawatoa wakulima, ataweka wengine. Haleluya. Na niko hapa kukutangazia, kama yeyote ambaye hamheshimu Yesu wako, lazima Yesu amtoe akuweke wewe. Wewe unachotakiwa, changamkia tenda ya kukaa na Yesu vizuri, usimuache kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Anachotafuta anaangalia maslahi yake. Who is the presenter? Nani anayemwakilisha vizuri? Bwana asifiwe sana. Waimbaji wengi wanaimba ili wajulikane, na wanapoenda studio maproducer wanawaambia imbeni neno Mungu, usimtaje Yesu. Nataka nikwambie, Biblia inasema kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, lazima mwana wa Adamu umuinue hivyo hivyo. Kwa kiwango ambacho anapomuinua Yesu ndivyo anavyozidi kuinua maisha yako. Na niko hapa niwatamkie waimbaji hapa, nyinyi ni masuperstar kuliko ulimwenguni. Kule ulimwengu wanaimba mapenzi ya wanadamu, wanaimba mapenzi ya wanawake, lakini kuanzia leo anzeni kumwimbia Bwana nyimbo za mapenzi. Haleluya, haleluya. Pigeni kelele, lieni mbele za Bwana mkimwimbia Bwana, na Bwana atawainua kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitu ambacho shetani anachokifanya kwa upande wake, wale wote ambao wanapiga kelele za mapenzi, za kulia, yeye anawapa nafasi yao ya kutawala na kumiliki. Lakini Biblia inasema hakuna mpenzi ambaye, hakuna mpenzi ambaye, hakuna mpenzi ambaye, hakuna mpenzi ambaye ana upendo mkamilifu zaidi ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Huyo ndio mpenzi. Na kuna mwimbaji mmoja akawa anaimba rafiki yangu mpenzi. Sijawahi kusikia watu wanaimba tatarabu kwa Yesu. Haleluya. Yesu anahitaji kuimbiwa kwa kila mahali. Anahitaji kuimbiwa kwa Kongolezia, anahitaji kuimbiwa kwa dansi, anahitaji kuimbiwa kwa rege. Lengo la madhumuni ainuliwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana watu wanatafuta wadhamini, kwa sababu wajui katika maisha yao yuko mdhamini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wale waimbaji wanaotoka kwanza, wanaoanza muziki, kitu cha kwanza wanaimba sana, wanamtukuza Mungu sana. Baadaye wakifanikiwa wanachakachua pendo. Haleluya. Wanaanza kujifanya ni wanasiasa. Haleluya. Wanaanza kujifanya wao ni waburudishaji. Waimbaji kazi yao si ya kuburudisha mkutano. Kazi ya waimbaji ni kuja kumwimbia Bwana na kushusha mkutano hapa na kushusha uwepo wa Bwana. Kama kuna mwimbaji yote anakuja hapa halafu ashushi uwepo wa Bwana, lazima ajipange. Hatukuja hapa kuburudishwa, tumekuja uwepo wa Bwana ushuke. Haleluya, haleluya. Haleluya. Lazima tujitofautishe. Watu wa duniani wao wanasherehesha, sisi tunashusha uwepo wa Bwana. Haleluya. Na ndio maana shetani ana hasira na waimbaji, kwa sababu waimbaji wamechukua nafasi yao, na katika watu ambao anawakasirikia ni Wakongo, kwa sababu shetani aliangusha kiuno chake pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mfalme Daudi, Biblia inasema kwamba alipomsifu Mungu alikuwa anacheza mpaka nguo zinamwanguka. Alipokuwa anacheza, alipomuuliza akasema, mimi nilikuwa sichezi mbele za wanadamu, nilikuwa ninacheza mbele ya mfalme wa falme, nilikuwa nacheza mbele ya mfalme, nilikuwa nacheza mbele ya mfalme wa falme. Sasa mtu anaweza akadengua Injili, sasa unamdengulia nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Inataka kila kiuno chochote kimtumikie Bwana, kila kiungo kimtumikie Bwana. Apostle Zinga amesema kuna viungo tofauti tofauti. Maana kila Yesu anataka viungo vya mwili vimtumikie. Haleluya. Ndio maana Mfalme Hezekia alipopatwa na ugonjwa, Biblia inasema alipokuwa amekufa akamconvince Mungu. Mungu akamwambia Mungu, kule kaburini hakuna watu kukusifu. Makaburi hawezi kukusifu. Mungu akamwongezea miaka 15 na akamponya ugonjwa wake. Why? Kwa sababu alimwambia kwenye makaburi hakuna anaweza kukusifu. Wala hakuna tumaini kwenye makaburi, kwa sababu aliyekufa hawezi kukusifu. Na ndipo kuanzia leo na kuendelea, yoyote atakayemuinua Bwana, Mungu ataenda kutoa matajiri mahali hapa. Mungu atakwenda kutoa mitume mahali hapa. Mungu atakwenda kutoa manabii mahali hapa. Lengo na madhumuni watu wamuinue Yesu. Kwa nini nguvu za Mungu hazionekani sasa hivi? Kwa nini uwepo wa Bwana usio? Kwa sababu watu wanainua makanisa yao, wanainua maaskofu, wanainua mitume na manabii. Lakini mimi nimechagua kumuinua mwanadamu Adam katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani haiwezekani mwenye pati yake anacheza mtu mwingine.
Haleluya. Yaani aliyeandaa tamasha ni yeye, anayefanya kila ni yeye, alafu ngurunyimbi inakuja inainuliwa yeye, utakufa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu akikuweka mahali, amekupa dhamana. Lengo na madhumuni, anataka umwakilishe. Wewe ni balozi, na kazi ya balozi ni kuwakilisha nchi, sio kuwa guest na nchi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na niko hapa kutangaza kabisa, nina agree katika mwaka huu kabla hajaisha, wale wote makanisa yote, mitume na manabii mko hapo na watumishi mko pale, wale wote ambao hawakuinua Yesu kama Musa alivyomuinua joka jangwani, wote wanaenda kuondoka. Yesu hawezi kubaki na waigizaji. Yesu anataka genuine, anataka perfect lover, anataka watumishi ambao wenye upendo wake, ambao wataambukiza upendo, sio wahuni, waambukiza upendo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazito. Piga makofi na mazito. Na hii itakuwa kwa sababu kuna nyakati, kuna nyakati, kuna nyakati za kina Daudi. Hizi ndio nyakati za mabalasi. Let me read the book. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Tusome kile kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na ule wa 10. Yohana sura ya 2 mstari na ule wa kwanza mpaka wa 10. My Bible says, anasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilivyotindika, sema hata divai ilivyotindika. Sema hata divai ilivyotindika. Ninataka kuongea na watumishi wa Mungu. I need to talk and prophet and apostolic. Hallelujah. Kuna wakati itafika watu watapata ufunuo. Why? Watatindikiwa. Wale ambao wamekaa na Mungu vizuri, hao ndio watapata fresh wine. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Viko vyombo ambavyo vilikuwa vinaonekana viko mbele, lakini ni wakati ambao Mungu anaenda kuwatoa awapeleke mbele kwa jina la Yesu. Na itakuwa kwako kwa jina la Yesu, na itatokea kwa jina la Yesu, na itakuwa nami kama mzee matamko ninatamka kila barasi lolote lililoko chooni lazima litoke lije mbele kwa jina la Yesu. The time is coming. It is my time. Hallelujah. The history is changed. Hallelujah. Historia inaenda kubadilika. Wasiodhaniwa hawawezi wanaenda na nyinyi watumishi mitume simameni hapa. Mungu anawenda kuwainua katika nchi hii. Na anapokwenda kuwainua kila mahali unapokwenda, piga magoti, mshukuru Mungu. Mtangaze aliyefanya ni Yesu, sio mimi niliyetenda. Haleluya, kaeni. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hapa ninaona watu wakubwa. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza akaweka hazina kwake, lakini hakuna. This is the time for fresh wine. Divai mpya ndio inatakiwa, na itafika mahali wale wakongwe ambao ni wadanganyifu, divai itatindikwa, watakuja kutafuta Zinga, watashangaa Zinga anakuja na mtungi wake. Roposha kapayanda shetarabashikabayanda hatikashikayanda robosika kori masaya bakayando. Ni wakati walivyodharaulika, Yesu avitoe vije mbele. Haleluya. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, waimbaji walioko hapa mahali hapa lazima wakatoke kwa jina la Yesu, lazima albamu zao zitoke kwa jina la Yesu, lazima wakauze nyimbo zao, lazima wasikike. Anga la uimbaji lifunguke Tanzania kwa jina la Yesu, lifunguke Kenya, lifunguke Uganda, lifunguke Nigeria kwa jina la Yesu. Waliokudharau watakuheshimu. It is your time. Haleluya. Ni swala la muda, ni swala la muda. Biblia inasema wale wanawake wenye hekima, wenye ufahamu walilinda mafuta yao, lakini wale wapumbavu wakachezea mafuta yao. Wale waliochezea mafuta yao Mungu aliwapa, huyo hawataonekana. Hallelujah. This is the prophetic word. Hili ndilo neno ambalo Mungu atakaenda kwenda kulifanya kanisa, kwa sababu Biblia inasema chanzo Yote mtazidishiwa. Yoyote ambaye atakaanza na Bwana atamaliza na Bwana. Wako ambao wataanza na Bwana watamaliza wenyewe. Niko hapa kutangaza ya kwamba wewe uliotoka kwenye mkutano huu, your history is changed in Jesus name. Historia yako inaenda kubadilika kwenye ukoo wako, kwenye familia, mahali popote kwa jina la Yesu. Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema na iwe kwangu kama Mariamu alivyosema. Hili ndio neno Bwana analonena kanisa. Kwa sababu Biblia inasema hukumu itaanza ndani ya kanisa. Anaposema hukumu manake maamuzi. Yeye ndio mwenye kanisa. Alisema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio pango la nyang'anyi. Lakini akawatoa nyang'anyi, akaweka watu sahihi, kwa sababu nyumba ya kwake. Saa inakuja. Andika tarehe ya leo, andika muda huu. Utakwenda kuona watu wenye majina makubwa wanakwenda kuangushwa. Haleluya. Walijiinua kwa sababu kazi ya shetani huwa anamuinua mtu mpaka juu, lakini huwa anamwacha kwenye ngazi anainuka mwenyewe. Lakini Biblia yangu inasema hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Maana every step inaongozwa na Bwana. Kila hatua unaopita kwenye maisha yako hujakosea. Hiyo hatua unaongozwa na Bwana barabara kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu anataka kwenda kuinua wakuu, lakini God anataka humbless, anataka watu ambao ni wanyenyekevu. Haleluya. Ndio maana anasema nikamtazama mtumishi wangu Daudi, moyo wa kupondeka, akamchagua. Haijalishi kutakuja na kina Samuel, watu watafuta kina Eliabu, lakini God is the perfect. Atasema Zinga ni mtumishi wangu, lazima tufanye chochote, lazima atokee kwa jina la Yesu. Muda wa kujificha umetoka, muda wa kujificha umeisha. Ni wakati wa kutoka kwenye mapango kama Gideoni, tukawapiga Wamidiani kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Watu wa Midiani ambao walikaa kwenye kazi zetu, walikaa kwenye biashara zetu, walikaa kwenye huduma, walikaa kwenye familia, ni wakati wa Midian kuondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama tulivyoamua ya kusema nguvu tunao, uwezo tunayo, na sababu ya kumpiga tunayo. Nduli, shetani na malaika zake zote na maajenti yake wanastahili kupigwa, wanastahili kupigwa, wanastahili kukimbizwa na wapotee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hatutaki wakimbizi wa kiroho. Mwambie jirani yako wakimbizi wa kiroho. Sema wakimbizi wa kiroho. Hizo ni tatu zilizokuwa nzuri. Ngoja nisome alafu tutaendelea. Kwa hiyo kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. My Bible say, anamesema siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilivyotindika, mama Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, sikiliza watumishi wa Mungu, msijali, msijali kwamba mtakuwa spare tire. Hata waimbaji, kuna mtu atasema nenda kanishikie, ndio unakwenda kumfunika kwa jina la Yesu. Atakwambia nenda kaniimbie kafa, wewe ukamfunika kwa jina la Yesu. Ninatamka mkafunika wengine kwa jina la Yesu. Lazima wale walionea vile vidhaifu vikatoke ili kuaibisha vile ambavyo ni imara. Hallelujah. Time is coming. The judgment is coming. Hukumu inaanza ndani ya kanisa. Mungu anaenda kulisafisha kanisa lake. Amechoka na mazingaombwe. Uhalisia, upendo halisi Mungu anautaka. Hallelujah. Watu wengi wameumizwa, wanaenda makanisani wanabakwa, wanaenda makanisani wanatongozwa, kila wanapotafuta hawana direction, kwa sababu kuna watu wachache tu wanataka kuliharibu jina la Yesu. Tuko tayari? Wangapi wanasema tuko tayari kulitangaza jina la Bwana, kulitangaza jina la Bwana Tanzania, kulitangaza jina la Bwana Kenya, pasipo kuangalia hadhi zetu, pasipo kuangalia chochote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa anasema Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Sema saa yangu haijawadia. Ile saa ambayo ulikuwa unaisubiria ndio sasa. Divai ya mwisho ndio divai yenyewe. Sasa ngoja nisome alafu nitakufafanulia, alafu nitakuweka sawa. Anasema Yesu akamwambia, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mama akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita, sema mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi. Sema kwa desturi. Desturi maanake ni utaratibu, ni mfumo watu walizoea, wakajua Mnogeso ataendelea kula vumbi kama nyoka, hataendelea, atakuwa vumbini. Mnogeso ni wakati wako kupanda ndege. Simama na kutabiria kwa jina la Yesu. Pokea kupanda ndege kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakati wa kufukuza sungura umeisha na digidigi, ni wakati wa kupaa. Kaa chini. Haleluya. Mimi ndio mzee wa matamko Tanzania nzima, hakuna mwingine. Litakalotamkwa na litakuwa kwa jina la Yesu, na hakuna mchawi, hakuna mganga. Ninatangaza ya kwamba kuanzia leo na kuendelea, katika madhabahu ya Grace of God tutamwinulia Bwana madhabahu ya kumsifu na kumwabudu, na yuko yeyote ambaye anaweza kuiangusha madhabahu ya namna hii, because the strong altar you are building. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu ni mzuri jamani. He is the perfect lover. Yeye ndio mpenzi ambaye ni halisi. Okay, anasema, anaendelea mstari wa 7. Yesu akamwambia, jalizeni mabalasi maji. Nao akayajaliza hata juu. Akamwambia, sasa takeni mkapeleke mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, sema mkuu wa meza. Ninapozungumza mkuu wa meza maana yake ni testa. Kuna mtu Mnogeso anaweza kumwambia wimbo wangu ni master, kausikiliza, atashangaa kwamba huu wimbo mbona kama uliwahi kuhiti, lakini kumbe ndio unahiti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hasa ukisoma mstari wa 10 anazungumzeje? Anasema yule mkuu wa meza akasema, nimestaajabu mambo Yesu anayofanya, kwa sababu divai iliyokuwa njema inaletwa mapema, divai iliyokuwa ya mwisho ndio inaletwa ile mbaya. Haleluya. Lakini nakweje mtu huyu analeta divai njema wakati wa mwisho? Hata mimi na wewe, kwa sababu tuna upendo ambao haujakamilika, nikikuomba nguo unaenda kuchagua lapulapu ndio unanipa. Mtu ukitaka kusema jamani tunataka kusaidia watu, unachukua dekio ndio la kumpa mtu. Kwa sababu kawaida wanadamu tunatoa vile ambavyo vimechakaa, lakini Yesu anatoa pure wine, anatoa divai mpya. Sasa siwaambii wale walevi wote ambao wamekunywa gongo, wamekunywa pia, leo nitatamka kwa jina la Yesu, hakuna pia atakayopita kwenye kinywa chao, kwa sababu divai ikipita hakuna mlevi anaweza kasikia kiu. Haleluya, haleluya. Sasa upendo uko namna hii. Mtu anapokuwa na mke wake, tukiulizana hapa, huyo uliokaa naye kama ni mume wako au ni mke wako ni wangapi? Utasema ni wa kwanza, lakini sio kweli. Haleluya. Mnogesho nitaje na sitaje? Tutulie bwana. Haleluya. Tukiulizana hapa, kila mpenzi tuliyokutana naye tulimwambia ni namba moja. Haleluya. Umekutana disco, wewe ni namba moja. Kwenye basi, wewe ni namba moja. Namba moja zinawezaje kuwa 40? Namba moja ni moja. Haleluya. Namba moja haiwezi ikawa 50. Namba moja haiwezi ikawa wake wanne. Perfect love ni mke mmoja kama Yesu alivyolipenda kanisa ni moja, wala sio matatu wala mawili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati wa kwanza sisi wanadamu, kama una mchumba wako wa kwanza unasema my first lover. But I'm telling you in the name of Jesus, Jesus is the first lover and the last lover. Yeye ndio mpenzi wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Hawa wapenzi wengine ni wa kuigiza.
Wanakuambia ukinywa na kuona kwenye glasi ni uongo, wanakuonesha kwenye glasi. Na wakati kuna siku ameshika chupa ya uhai, na wakati kuna siku ameshika chupa ya konyagi, anakuonesha kwenye glasi saa ngapi? Kwa sababu upendo wa mwanadamu una mwisho, lakini upendo wa Mungu unaga mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mkuu wa meza anasema kwamba Yesu ametoeje ya mwisho ikawa nzuri kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu Mungu ana tabia vile vya mwisho kuviweka mbele. Haleluya. Vile vya mwisho kuviweka mbele, na vile vya mwisho vinakuwekwa mbele vinakuwa bora kuliko vile vya mwanzo. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi wakati najiandaa kuoa, manake nachumbia, nakuwa na mke wangu sasa ambaye tuna miaka 10. Alinipa diary. Kwenye diary ile akaandika kabisa maneno mazuri, my first love. Nikajiuliza kweli mimi ndio nilikuwa kuwa wa kwanza kwake? Haleluya. Inawezekana kuna watano, wanne, wa sita, lakini neema ya Mungu na rehema zinatufunika. Inawezekana wewe ni wa 50. Tunapanga foleni kama kwenye luku, tunapanga foleni kama naenda kuchota maji. Haleluya. Na ndio maana hapo ukitaka kugundua watu, mtu anakuambia wewe ni mpenzi wangu, mahabuba, my dhati, my sweetheart. Lakini angalia simu, amesivu Dawasco, namba ya bajaji. Alafu ghafla anashangaa message inakuja. Bajaji inaandika ninauma. Jamani, bajaji inauma. Haleluya. Haleluya. Bajaji toka lini ikaumwa malaria? Dawasco toka lini ikaugua malaria? Na toka lini iko kwenye siku zake? Haleluya. Kwa sababu wanadamu wana upendo wa kinafiki. Ukimgeuzia mgongo ashasevu jina lingine. Akiwa nyumbani anasevu fundi wa magari. Akipita yule mwenzake yuko pale ashageuza jina. Lakini pamoja na hayo yote, Yesu hajawahi kubadilisha kwa jina la Yesu. Vile vile alivyoniita, kama yeye alivyo na mimi ndivyo nilivyo, hata kanibadilishe na sitabadilishwa kamwe. Ni nini cha kunitenga na upendo wa Bwana? Je, ni mali? Je, ni fedha? Je, ni mke? Na kuanzia leo tutaomba kisiwepo kitu kitakachokutenga na upendo wa Bwana. Na leo nikupe mpenzi ambaye ni bora, mpenzi ambaye ni mahaba wako wa dhati, ambao kila siku ukimwita, ambaye anakuambia niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Kuna saa nyingine kama unalala mke kitandani, ukimwamsha hata kwenda chooni anazira, lakini ukimwamsha Yesu ana halali wala sinzii. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye halali wala sinzii, 24 hours yuko kazini, na mahali hapo yuko kazini kwa jina la Yesu. Hata lala, na Biblia inasema kwa ajili ya Sayuni hata nyamaza, kwa ajili ya mahali hapa hata nyamaza kwenye mkutano. Na kwa jina la Yesu, Mungu asinyamaze kwenye kazi yako, asinyamaze kwenye biashara yako, asinyamaze kwenye huduma yako, asinyamaze kokote. Wakitaka kunyamazisha, makelele yapige juu zaidi ya kwao. Haleluya. Kwa sababu walifika wakamwambia Yesu, hawa watu wanapiga kelele. Akasema kama wakiacha kupiga kelele, mawe yatapiga kelele. Yesu hajawahi kukosa watu. Sio maisha ambayo tulioko nao duniani, ukimkosa mtu ndio biashara imeisha. Yesu anao watu. Yesu anao watu sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huwezi ukawa na upendo wa Mungu kama Yesu uko naye, kwa sababu Yesu ndio lile tunda la upendo, na lile tunda lina zao linaloitwa raha, lina zao linaloitwa utu wema, lina uvumilivu. Kwa nini watu wengi hawezi kuvumilia? Kwa sababu tunda la Roho ni upendo. Tunda halipo, ni miti ndio ipo. Haleluya. Tunda haliko, miti ndio ipo, tena na majani yake. Tunda halionekana. Haleluya. Ndio maana nakwambia kuanzia leo na kuendelea kwenye maisha yako, hakikisha unakuwa na matunda. Haleluya. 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 Na nyinyi mabinti mnisikilize, wale wote waliojidanganya wakasema bila wewe siwezi kuishi, mpaka leo wanaendelea na wengine. Achana nao, mtafute Yesu. Haleluya. Achana Anasema atakupa anayefanana na wewe. Kama unalala sana, atakupa anayelala kama wewe. Kama ni mvivu kama mtegaji, atakupa sawa sawa. Biblia anasema kwenye Galatia 6:7, Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho avunacho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Sijasikia makutano wanaopiga kelele mahali hapa. Sijasikia watu wanaosema wanaenda kupata upendo mahali hapa. Haleluya, haleluya. Sasa ngoja nimalize, alafu tusome andiko lingine tukaweze kwenda kuomba. Haleluya. Sasa kile ambacho Mungu amesema nasi mahali hapa ndicho ataenda kukifanya kwa maisha yako. Kinachotakiwa baki kwenye zamu. Kilichomfanya Zekaria na mke wake Elizabeth akapata mtoto, kwa sababu Zakaria alipopangiwa zamu hakuacha. Biblia inasema alipokuwa kwenye zamu ya Abia, pale pale Mungu akamtokea. Huwezi ukajua kwamba Mungu ndio anaanza na wewe leo. Mungu ndio anakwenda kumalizana na wewe. Kwa sababu gani? Mungu akitaka kufanya kitu hahitaji kikao, hahitaji umati. Yaani Mungu akitaka kumuinua kibegu hahitaji kikao chochote cha mzee wa kanisa, wala cha mchungaji, wala cha mtume, wala cha kata wa kata wa kata wa kata. Anapomuinua mtu amemuinua mtu, hahitaji baraza. Aliumba ulimwengu bila mtu yeyote. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu akaumba wanadamu bila kupata mawazo ya mtu. Na ndio maana hata siku moja Mungu hataki kushare utukufu wake na watu, kwa sababu watu wakishare utukufu wake wataongeza la kuongeza, Mungu simpe. Kwa sababu sisi hatuna upendo nini? Haujakamilika bado. Haleluya. Haleluya. Ngoja nimalizie mstari wa 8 na wa 10. Akasema, akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue ilitoka wapi, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Haleluya. Kawaida ya kupendana kuna kuzeeka, kuna kuchokana, lakini Yesu haga hamchoki mtu. Kwake hakuna mzee, uzee mwisho ni chalinze. Jipigie makofi. Kama kuna wazee wasimame hapa, lakini natamani ukija kwa Yesu hakuna mzee. Wazee wako 24 tu pale mbinguni, hakuna wa 25 na 26 wamebaki wamekaa kwenye kiti. Kwa nini unataka uzee? Uzee wa kanisa? Hakuna cha uzee wa kanisa hapa. Yesu anataka mabinti na wavulana. Sisi huo umezeeka, huo una mvi, kwa Yesu unaitwa bibi harusi. Wewe ni kigoli, jipigie makofi kwa Yesu. Piga tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Twende kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9. Kile kitabu cha Samueli sura ya 9 kwa ajili ya muda. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake ni Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan naye anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Sema bye bye Lodebari. Haleluya. Biblia anasema ya kwamba Mefiboshethi alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Makiri, alikuwa ameshikiliwa na Lodebari. Maandiko anasema Mfalme Daudi alipokaa kwenye kiti, Mfalme Daudi alipokaa kwenye kiti, na Wa leo na jioni ya leo niko hapa, ninaona Yesu anakaa kwenye kiti, anasema ni nani aliyesalia kwenye nyumba ya kina Zinga? Ni nani aliyesalia kwenye nyumba ya Kibingo? Ni nani aliyesalia kwenye nyumba ya kina Silima? Ni nani aliyesalia nipate kumpa mema za baba yake? Kwa sababu mali za Sauli zilichukuliwa zikapelekwa, Jonathan baba yake akawa amekufa. Maandiko anasema lakini ule kilema, it doesn't matter, haijalishi ni kilema, haijalishi uwezi, lakini Bwana akikuita wewe ndio umesalia. Kutoa habari kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Siku moja ikabadilisha historia ya Mefibosheti. Mefibosheti alifikiri anapochukuliwa kwa Daudi, alijua ndio kuisha anaenda kufa. Kumbe ndio siku Bwana anaenda kumuinua. Kumbe ndio siku Bwana anaenda kumtangaza. Akasema utakula mezani pangu utasasa. Nami niko natangaza wowote ambao watakaompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, watakaokubali kutubu na watakaokubali kuacha dhambi, wataketi naye, watakula naye meza moja. Haleluya. Na Biblia inasema anaandaa meza mbele ya watesi yangu. Meza iandaliwa kinyuma, meza inaandaliwa mbele. Naongea na watu walioko hapa ambao watu hawataki. Siku ya leo Bwana ataenda kuandaa meza kwa watesi wako wote. Waliosema uwezi, waliosema ufai, utafaa kwa jina la Yesu. Haijalishi nywele zako ni pilipili, haijalishi ni tatu, haijalishi ni wa samaki, haijalishi chochote. Bwana anakupenda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo siku ile ikawa ni bye bye Lodebari. Ikawa ni kwaheri Lodebari. Na kila Lodebari yoyote iliyoshikilia maisha yako, today is gonna bye bye. Haleluya. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waende mbele, wale walioyaona hawatayaona tena. Na mimi nakutangazia wewe unayeniangalia, unayenisikia, ulioko nyumbani, yale yote uliyoyaona hautayaona tena. Ile shida utaiona tena, ule ugonjwa utaona tena, ule umasikini, ule ufukara, kule kuteswa, bye bye Lodebari. Haleluya. Lodebari inaenda kuanguka. Ninaona kuna Lodebari zinaenda kuvunjika mahali hapa. Ninaona ngome zinaanguka, ninaona kuta zinaanguka. Kila ukuta wa Jericho uliokamata maisha yako lazima uachie kwa jina la Yesu. Na kila ngome yote iliyokamata uchumi wako lazima iachie. Bye bye Lodebari. Haleluya. Sasa kuna wakati mwingine shetani anaweza kuwasaulisha watu ambao wanataka kukutana na sisi, lakini Mungu wetu asahau. Mungu wetu afanyeje? Asahau. Yusufu walimsahau gerezani, lakini Mungu alimkumbuka. Simama kwa miguu yako. Nitasema mkono yako juu, sema ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimechoka na haya maisha, nimechoka kuteswa, nimechoka kuonewa.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimechoka na haya maisha, nimechoka kuteswa, nimechoka kuonewa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tangu sasa kila tatizo lolote lililo sugu, kila mlima unani mbele ya Zerubabeli, kila mlima unayeyuka, kila mlima wa madeni unaondoka, kila mlima wa magonjwa unaondoka, kila mlima wa mateso unaachia, unaachia, unaachia.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tangu sasa kila tatizo lolote lililo, kila mlima una mbele Zerubabeli, kila mlima unayeyuka, kila mlima wa madeni unaondoka, kila mlima wa magonjwa unaondoka, kila mlima wa mateso unaachia, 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 kila kifungo kinaachia, kamba za mauti, kamba za kuzimu zilizonizingira zikanifunga, zinakatika, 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 zinakatika kwa jina la Yesu.
Kila kifungo kinaachia, kamba za mauti, kamba za kuzimu zilizonizingira zikanifunga, zinakatika, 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 zinakatika kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninakuja mbele zako leo, nimekubali kuja mbele zako kama mwana mpotevu.
Ee Bwana, ninakuja mbele zako leo, nimekubali kuja mbele zako kama mwana mpotevu.
Kwa muda mrefu nilikula makombo ya nguruwe, nilitamani kujilisha makombo, lakini kwenye ufalme wako watumishi wako wanakula na kunywa.
Kwa muda mrefu nilikula makombo ya nguruwe, nilitamani kujilisha makombo, lakini kwenye ufalme wako watumishi wako wanakula na kunywa.
Siku ya leo nimekubali kutubu, nimekubali kuacha dhambi.
Siku ya leo nimekubali kutubu, nimekubali kuacha dhambi, Kila dhambi ambayo inanizinga, kila dhambi ambayo inanirudia rudia kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, andika jina langu, andika jina langu mbinguni.
Kila dhambi Ambayo inanizinga, kila dhambi ambayo inajirudia rudia kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, futa jina langu, futa kwenye jina langu, kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, andika jina langu, andika jina langu mbinguni. Kuanzia sasa, Yesu Kristo, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni mpenzi, wewe ni mpenzi halisi, una mapenzi halisi, una upendo wa kweli.
Kuanzia sasa, Yesu Kristo, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni mpenzi, una mapenzi una upendo wa kweli.
Nimetafuta upendo wa kweli sijapata, lakini leo nimejua ya kwamba ninapendwa.
Nimetafuta upendo wa kweli sijapata, lakini leo nimejua ya kwamba ninapendwa.
Nilijikataa, nilichoka, nikarudi nyuma, nikarudi nyuma, nikakata tamaa kwa sababu niliona hakuna ananipenda.
Nilijikataa, nilichoka, nikarudi nyuma, nikarudi nyuma, nikakata tamaa kwa sababu niliona hakuna anayenipenda.
Kuanzia leo, Yesu, umeandika kwenye kitanga cha mkono wako ya kwamba kuanzia leo jina langu limechorwa kwenye kiganja cha mkono wako.
Kuanzia leo, Yesu umeandika kwenye kitabu kwamba kuanzia jina langu limechorwa kwenye kiganja cha mkono wako.
Hakuna yeyote, hakuna mganga, hakuna mlozi, hakuna mbashiri, hakuna msoma nyota atakayesoma kiganja changu tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna yeyote, hakuna mganga, hakuna mlozi, hakuna mbashiri, hakuna msoma nyota atakayesoma kiganja changu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila leo iliyoshikilia maisha yake, achia, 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 achia maisha yake.
Kila roho iliyoshikilia maisha yake, achia, achia.
Ninatangaza, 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 watumishi tuombee watu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila leo dabari iliyokamata maisha yake kwa jina la Yesu, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mtamtapika kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Rabasaka bayando inda rabasaka, tuombee watu, tuombee watu. Tunavunja kila ngome, tunavunja kila ngome, tunavunja kila ngome, kila ngome za mizimu, hiyo ngome tunavunja, hiyo ngome tunavunja, kila ngome ya mashetani, hiyo ngome tunavunja. Toka, pigwa na radi, achia. Rabasaka bayanda shanta rabakorianda, pigwa na moto, pigwa na moto, pigwa na kitu kizito, lazima wachie, achia kazi ya mikono yake, achia jina lake kwa damu ya Yesu. Jina lake popote ambalo limewekwa kwenye giza, ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninafuata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake, achia roho yake. Karabasika roposaka bayanda shanta rababababa rokosika bayanda rokoshika yanda rabasiko riposaka. Toka, toka, achia, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu. Mapepo maruhani, majini maruhani, toka, achia, achia nafsi yake. Majini maruhani, kila jini maruhani, ewe jini kichaa, wewe jini mwendo wazimu, pepo mumbuazi, toka kwa jina la Yesu, toka pepo mumbuazi, pepo mumbuazi, achia akili, achia akili, pepo mumbuazi, toka kwa jina la Yesu. Rapasaka, ninaharibu kila hazina, kila hazina kokote mlikompeleka, ninaita moto, ninaita moto, tunafanya vita, tunafanya vita kwa jina la Yesu. Rapasaka korimasaka ribasayabako shayandarabasika koribasayaka ribasaka, kwa jina la Yesu. Kila kilichomshikilia hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya ucheleweshaji, hiyo roho iliyomtesa, toka. Roho ya dhambi, dhambi za kujirudia, kuanguka kwenye dhambi, roho ya dhambi, roho ya dhambi, toka kwa jina la Yesu. Pigwa na moto, pigwa na moto leo kwa jina la Yesu. Kila agano linakatika, hiyo miungu tunaipamiza, hiyo miungu ninakata kichwa cha hiyo miungu. We chini Yezebeli, hiyo miungu ya Yezebeli tunapiga kichwa chako. Rabasaka rabai rabasika shaikabasika roposayamaka shikiriamasaka rokosaka bayando korimandarabasika. Kila giza lolote, kila giza lote loshikilia maisha yake lianze kuachia hilo giza la uchumi, giza la biashara, toka achia, toka achia. Rabasaka korabasika roposayamaka shayabakoramasika. Funga macho, funga macho. Rabasaka, kaa katika uwepo wa Bwana, tunamaliza maombi. Kaa katika uwepo wa Bwana, tunamaliza maombi. Baba, kwa jina la Yesu. Rabasaka bayanda shintikabasaka.
Shentiria masaka roposaka bayanda. Baba, kwa jina la Yesu, hicho kiambaza, hicho kiambaza, hicho kiambaza, tunapiga shoti, tunapiga shoti kwenye huo uso, tunanyong'onyesha hiyo giza, hilo giza tunalinyong'onyesha, tunakunyong'onyesha kwa jina la Yesu. Hiyo nuru ya kichawi, nuru ya giza, kwa jina la Yesu, hilo giza lilokuja kufifisha nuru, hilo giza, hilo giza linaondoka. Giza lokamata nafsi, giza lokamata roho, giza lokamata mwili, hilo giza aliloachiliwa, hizo roho za kuachilia, maroho ya uzito, roho ya uzito, toka kwa jina la Yesu. Pigwa shoti kwenye uso, pigwa shoti kwenye uso, pigwa shoti rapasayando. Kila kazi shetani aliyoianza itamalizika kwa jina la Yesu. Hiyo kazi aliyoianza kwenye nafsi, aliyoanza kwenye roho, aliyoanza kwenye mwili, rapasakabaya shikiriando robo sayabaka shantarabayando. Kila vifungo, kila vifungo, kila kifungo, kila kifungo kinaachia rabasaka rokosika robosaka. Jesus. Sema ya Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakiri kutoka pale ambako nimeshikiliwa, iwe ni umasikini, iwe ni ufukara, kila roho iliyoshikilia maisha yangu, kama Mefibosheti alivyoshikiliwa kwenye nyumba ya Makiri na Lodebari, kila nyumba ya ukoo, nyumba ya familia, nyumba ya kabila, kila Lodebari iliyokamata maisha yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Rapasakabayanda roposakabayanda, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizojificha, nguvu za giza zilizojificha, tunafichua. Ninapiga bomu, ninapiga bomu, ninapiga bomu. Achia nafsi, achia roho, achia mwili. Nimkaribisha Apostle Zinga. Kora masikabayando roko sikarabayanda kora masikarabayando roko sikaramande ramashika kori masaya makoshaka ripo saya makashikirianda.
Nyosha mikono yako juu. Sema Roho Mtakatifu ukanikumbatie kwa jina la Yesu. Nasikia ndani yangu kuna watu wameumizwa. Yaani uliumizwa, yaani kuna mtu alikuonyesha upendo lakini sio upendo, ukaingia ndani, alafu baadaye kwenye hayo mahusiano umeumizwa. Yaani kuna watu mna maumivu ya kwa sababu mlidanganywa. Yaani uliona huyu mtu anakupenda, alikuwa ni, ukaona kama ni mtu sahihi, lakini uhalisia na ukweli huyu mtu alikuumiza. Moyo wako umeumizwa kwa sababu ya ulimwamini mtu, ulimpa moyo wako, alafu ghafla ukaja kugundua huyu mtu ambaye ulimpa moyo hakuwa mwaminifu. Kwa hiyo ndani yako moyo wako umeumizwa, yaani una maumivu kwa sababu ya kile ambacho ulimwamini mwanadamu, lakini ukajikuta ndani yake vile ulivyomwamini tofauti na vile alivyokuwa. Ninaomba unyoshe mkono wako. Yaani kama ukweli halisi kwamba kuna hali ya upendo, yaani kuna mtu alikuumiza kwa sababu alionyesha mapenzi na ukaonyesha upendo, ukauachilia moyo wake kwake, alafu baadaye ukaja kugundua kabisa huyu mtu hakuwa halisi kwenye maisha yangu, kumbe huyu mtu alikuwa ananichiti, huyu mtu alikuwa ananidanganya, alafu ndani yako ukajisikia maumivu kumia. Yaani kuna watu wamewashikilia watu mpaka leo. Kwa sababu gani? Kuna hali fulani ulipitia, ulimwamini kwa 100%. Nyosha mkono wako juu. Njoo mbele. Njoo mbele hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Mimi sikushiki. Kwa sababu hii madhabahu imehubiri upendo wa Mungu. Sitakushika, sitakuwekea mkono. Ila fuata maelekezo. Yaani Mungu atakukumbatia mwenyewe. Yaani kama mwana mpotevu aliondoka kwenye mikono ya baba yake, akaenda kutapanya mali na makahaba. Anasema alipofikiri moyoni mwake, aliporudi baba yake alimkumbatia. Leo nataka baba akukumbatie mwenyewe.
Weka mikono juu yako, nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye upendo. Tazama watoto wako ambao wameumizwa mioyo, waliamini wanadamu, lakini wakashindwa kwa habari ya ule upendo, sio wa agape, ni upendo wa kutamani, wakaumizwa na wanadamu. Bwana Yesu, tuko kwenye madhabahu na madhabahu yako leo imezungumza kwa habari ya upendo wa kweli. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, hawa ni watoto wako. Baba, ninaomba kila maumivu yaliyokuwa ndani ya mioyo yao, Baba, ponya majeraha, ponya majeraha, ponya majeraha, ponya majeraha. Sasa pokea uponyaji, pokea uponyaji. Yes, pokea pendo la Mungu, pokea pendo la Mungu, pokea pendo la Mungu. Watenda kazi, naomba msiangalie tu kama sinema. Watenda kazi, kaa nyuma yao. Pokea pendo la Mungu, pokea, pokea, pokea pendo la Mungu. Yes, yes, pokea pendo la Mungu sasa. Sasa shetani una mamlaka, huwezi kuzuia upendo wa Mungu kuingia ndani ya moyo wake, huwezi kuzuia pendo la Mungu. Umeatesa maisha yake kwa muda mrefu. Sasa pendo la Mungu, pokea, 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 pokea pendo, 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 pokea pendo. Yesu akakumbatie, Baba akumbatie, Baba akumbatie, Baba akumbatie, Baba akumbatie kwa upendo wako, ule upendo wa milele. Baba wakumbatie sasa, wakumbatie Mfalme, wakumbatie Mungu wa mbinguni, wakumbatie Bwana. Baba wakumbatie mwenyewe. Roho Mtakatifu uliyesema kwenye Warumi sura 5 mstari wa 5 kwamba pendo la Mungu limemimina ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho wa Baba, mimina pendo lako ndani yao, mimina pendo lako ndani yao. Sasa, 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 sasa. I release the love of God in your life now. Take it, take it, take it, take it, take it. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Na ninatangaza kuanzia leo, ninatangaza kuanzia leo, maumivu hayapo tena. Ninatangaza kuanzia sasa, maanake yuko mwenye upendo wa kweli, mwenye upendo wa milele, ambaye ukimpenda atakubariki. Na kuanzia leo, kila mlango uliokuwa umefungwa kwa sababu ya uchungu, leo ninaufungua mlango. Kila mlango uliofungwa kwa sababu ya uchungu, leo ninafungua malango yako ya baraka, malango yako ya mafanikio, malango yako ya kuinuliwa. Ninatangaza sasa kila lango ambalo lilifungwa kwa sababu ya uchungu, leo, spirit of bitterness, roho ya uchungu, roho ya uchungu, I command you now. You evil spirit, I command you, go, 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 go. Achia maisha yake, achia maisha yake. Wewe ulikaa kwenye mlango wake wa baraka, leo nakuamuru ondoka katika jina la Yesu. Ninakufungua ewe mwanamke.